Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga baada ya interview ambayo ameifanya Diamond Platnumz baada ya kuaddress kuhusiana na situation ambayo imetokea kule Kenya. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba juzi nadhani ni kwamba kulikuwa kuna hili sakata ambalo limetokea, kulikuwa kuna fujo ambazo zilianzishwa na msanii wa Kenya ambaye anafahamika kwa jina la WILLY POUL, ambapo fujo hizo zikasababisha Diamond Platnumz kuona kwamba kuna vurugu na kushindwa kupanda on stage, which means kwamba hakuperform. Sasa huyu WILLY POUL akapita na huo upepo akidai kwamba Diamond hajaperform kutokana na situation ambayo yeye imetokea kwamba alikuwa anataka kuperform kabla ya WILLY POUL. Umeona, hizo ni habari ambazo WILLY POUL ndo alizivumisha mara tu baada ya kushuka jukwaani wakati anafanya interview na waandishi wa habari. Umeona? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa hii issue ili trend na ina trend mpaka sasa hivi bado kuna watu wanaizungumzia, na ikapelekea mpaka Diamond aizungumzie hii issue live yeye mwenyewe, na akaweka ili swala clear kwamba hizo ni kiki tu, na akatoa sababu ambazo yeye zilimfanya yeye ashindwe kuperform, lakini pia hiyo issue ya vurugu ilikuwa ni moja kati ya sababu. Nyingine ilikuwa ni kwamba tarehe ilikuwa imebadilika. Waandaaji wa show walikuwa wamemchelewesha sana kumpandisha jukwaani, walikubaliana tarehe 7, lakini ilipofika saa 6 usiku Diamond alikuwa hajapanda bado on stage, which means kwamba tarehe 7 ilikuwa imeshapita, imeingia tarehe 8. Kwa kama tarehe 8 imeingia, ina maana kwamba mkataba ulikuwa unasoma kwamba anatakiwa perform tarehe 7, ilikuwa tayari tarehe 8, mkataba ulikuwa umeishia hapo. Kwa hiyo ikabidi Diamond aondoke au either alipo pesa nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, Diamond ikabidi atimue. Na ndo hicho kilichotokea. Kwa hizi story nyingine za WILLY POUL kusema kwamba Diamond alikuwa anang'ang'ania sijui kupanda, Diamond amezikanusha kwamba ni uongo, na yeye alikuwa yuko kwenye gari wala hakusogea kabisa hata backstage. Umeona mambo yalivyo. Sasa Abi Kubanga amekuja kulizungumzia swala hilo na akasema wazi kwamba kitendo ambacho Diamond amekifanya cha kuaddress hiyo situation ni kama vile amempa kiki WILLY POUL, kwa sababu WILLY POUL hiki nilichokuwa anakitafuta alikuwa anataka kuzungumziwa na Diamond, na Diamond alichokifanya ni kama vile amecheza game ya WILLY POUL kama the way WILLY POUL alivyokuwa anataka. Umeona? Kwa hiyo amempa kiki huyu kijana bure. Kwa hiyo Abi Kubanga amelizungumzia hilo swala, nataka msikilize Abi Kubanga alichokisema.
Kiukweli interview yako Sadala bana tumeisikia, lakini hakuna kitu cha msingi ulichokiongea hata kimoja. Yaani hujaongea point hata kidogo. Wakati wewe ni star, tutegemea utaongea vitu ambavyo hata baadaye watu watakuja kuvikumbuka, maneno ambayo hata baadaye watu watakuja kuyatumia, umeshanielewa bana. Yaani hapo ni kama umempiga chura teke. Yaani hapo hiyo vita manake WILLY POUL ameshinda. Kwa sababu yeye alichokuwa anakitaka ndio hicho ambacho wewe umekifanya. Yeye alikuwa anataka wewe umuongelee, umeshanielewa, ili apate content, umeshanielewa, apate views na watu wamemfuata sasa hivi watu wanamfuatilia, umeshanielewa. Kwa hiyo ulichokiongea kaka ni pumba pumba pumba, ni bora ungekaa kimya tu. Watanzania mbona tuongeage hivyo kaka? Si ungemkodi hata mtu akuongelee eh? Haya bana, baadaye.
Yeah, so Abi Kubanga hicho ndo alichokisema bwana. Alikuwa anasema kwamba kama nilivyoeleza hapo mwanzoni, na ni kama vile Diamond angetafuta mtu wa kuongea hii issue. Na nakumbuka kwamba kwa mara ya kwanza alizungumza Baba Levo. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Baba Levo alizungumziaga hii issue. Lakini kwa this time around kuna pointi Abi Kubanga ameizungumza ambayo ina make sense kwamba Diamond hakuwa na haja sana ya kuaddress hii situation, yeye mtu mkubwa mno. Unaelewa? Yaani kwenye issue ya industry, kwenye upande wa sanaa yeye ni mkubwa sana. Hakupaswa kuaddress. Kwa upande wangu mimi, maoni ambayo mimi ninayohisi kwamba Diamond kweli angempa hiyo kazi hata meneja wake, kwa sababu angezungumzia Baba Levo tena kwa mara ya pili watu wasingechukulia uzito, kwa sababu wanajua kabisa kwamba Baba Levo ni chawa. So angepewa Sallam SK kuielezea. Yani Sallam ndo angerekodi video na kuelezea ile situation, ingekuwa na uzito zaidi. Umeona eh? Lakini Diamond yeye kuiongelea ameipa hii situation ukubwa sana, wakati ilikuwa ni jambo dogo tu. Kwa Sallam angeiongelea ingekuwa mambo smooth kabisa, kwamba Diamond mwenyewe angekuwa amenyuti, hana time, anaendelea kula good time kama alivyofanya. Wadau bwana walifurahi sana baada ya kuona kwamba WILLY POUL kule wakati analialia na nini, watu wanalizungumzia sana ili swala mitandaoni, Diamond akaonekana yuko na Zuchu, hana time, anaendelea kuenjoy maisha. Kuna video fulani vilisambaa, watu wakawa wanaandika kwamba wenyewe hata habari hawana. Ile ni video ambayo ilifurahisha watu wengi sana kwamba dai bwana Diamond kweli ametisha. Wakati huku watu wanapiga piga kelele mitandaoni, watu wanalialia kutaka huruma na kutafuta kiki, yeye alikuwa anaonekana kama vile hana time, hana muda, amekula buyu, ana roll na mpenzi wake. Sasa kuja kuiongelea ni kama vile amejidiscredit. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini anyway, wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Abi Kubanga amekizungumza.
Kwa mfano huyu hapa ni Adam. Adam yeye amekuja amecomment hapa amesema kwamba bwana, msanii mkubwa hawezi kujibu watoto wadogo. Umeona eh? Ndio yale yale aliyokuwa anayasema kwamba msanii mkubwa kweli hakupaswa kabisa kujibu kitu chochote. Na ndio maana hata hivyo lakini amejitahidi Diamond hajataja jina la WILLY POUL katika ile interview yote. Yaani katika ile video yote ina dakika takriban 14, Diamond hajataja jina la WILLY POUL hata sehemu moja. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa kwamba atampa brand. Umeona, lakini amejitahidi at least hajamtaja. Lakini hata hivyo hakupaswa kabisa kuaddress vitu vidogo kama hivi. Okay, mtu mwingine anasema kwamba bwana, leo nakupongeza, umeongea ukweli na umenyoosha kabisa kwamba WILLY POUL hakuna kitu. Kwa nini Diamond amemjibu? Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, ana maringo sana huyo boya, anajiona Chris Brown. Kwa mtu anasema kwamba bwana ameshamtengenezea content sasa kijana huko anavimba. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana da, bwana kweli hapo amezingua. Kwa mtu anasema kwamba bwana una ofa yako. Jazu fast food. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana kuongea napo pia ni kipaji. Leo nimeamini. Umeona? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana kweli kabisa bora angekaa kimya. Kwa mtu amesema kwamba kwa kweli WILLY POUL ilitakiwa akae kimya. Oh sorry, Diamond kweli angekaa kimya hapa, alichokifanya ni pointless, amempa airtime huyu kijana. Umeona? Kwa mtu hapa amekuja Juma kabisa 6 ameandika kwamba amefeli kabisa. Amefeli sana. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana acha zako bwana, Mondi mwenyewe pia alikuwa anatafuta kiki labda. Kwa nini aizungumzie hii issue? Kwa mtu anasema bwana ukweli ndio huu sasa. Ukweli ni kwamba Sadala bwana alikuwa hakupaswa kulizungumzia hili jambo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba nonsense. Kwa mtu anasema bwana kaka Abi Kubanga. Nilikuwa na Sinza mwanangu. Huyu anaitwa Prince IM. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli mnachukia sana, hata hapo kwenyewe hakufai kuchukia. Hata penyewe hakufai kuchukiwa. Kwa mtu ameandika hivyo. Okay? Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli huwa unapenda sana huwa wa, okay. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana Mondi sio kama yule Makonde anayependa makalio ya wanawake. Alafu wewe kwa Mondi ni kiande tu. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana afadhali hata wewe umesema, maana ningesema mimi wangesema kwamba nina chuki. Kwa mtu hapa anaitwa Baruani_Sam amekuja kucomment hivyo. So comment ni nyingi by the way. Kuna watu wanaona kwamba ile issue Diamond kuiaddress ni jambo jema. Kuna wengine wanaona kama vile ile issue Diamond kuiaddress hakupaswa kuiaddress kutokana na brand ambayo yuko nayo. Yaani yeye angeuchuna kimya. Umeona, kuiaddress ni kama vile anamtengenezea kiki zaidi kijana ambaye alikuwa anafanya yale makeke kwa ajili ya kuzungumziwa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.